Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Juzi juzi rais wetu alikuwa pale Kigamboni. Kuna tatizo kubwa la maji Dar es Salaam. Dar es Salaam haina maji kabisa, mgao maji mgao. Lakini mgao ule wa maji pia hata haufuati ratiba. Maji yamekauka kwenye vyanzo vya maji. Rais akasema mifugo imezidi, maji, vyanzo vya maji vinaharibiwa. Watu walimtukana kwenye mitandao, walimtukana. Leo nimewaambia wenzangu tuliokuwa nao kule Mchoteka, nawaambia hawa watu waliomtukana rais wangekuja kusikia malalamiko ya wakulima kuhusu wafugaji huku Tunduru, wangemwomba radhi rais. Sasa hivi wasaidizi wa rais hayaoni haya. Kwa nini hawamsaidii kwa kuitatua hii migogoro huku chini? Ndugu zangu, tukikaa vibaya, nchi hii haitapigana vita yenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya kabila. Tuko makabila mengi sana na Nyerere alimaliza ukabila. Nchi hii haiwezi kupigana vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya dini. Watu mpaka wameoleana dini mbalimbali. Kama kuna vita totokea nchi hii, itakuwa kati ya wakulima na wafugaji tusipokuwa makini. Haya mambo yanapaswa kushughulikiwa haraka. Kwa nini tusiwe na askari wa wanyamapori kuhangaika na mambo ya tembo, kuzuia wananchi wasiumizwe na tembo? Nini kazi ya serikali sasa? Kwa nini tusikae vikao tukajadiliana kudhibiti mambo haya ya wakulima na wafugaji? Kwa nini turuhusu chuki kati ya jamii moja na jamii nyingine? Leo hii nimesikia kwaya zenu, nimesikia mnaimba hapa. Chuki nayoiona ya wakulima dhidi ya wafugaji ni kubwa sana, kwa sababu mnaona haki yenu inapokonywa na msikilizwi. Iko siku mtaamua kuchukua silaha mkononi, na Mungu apishe mbali isitokee. Viongozi, kazi yetu sisi ni kuiangalia hiyo migogoro na kuitatua. Kwa hiyo naomba viongozi wa wilaya ya Tunduru wahangaike na haya. Kazi ya kiongozi sio vitisho, kutisha watu, hapana, hapana. Kazi ya kiongozi ni kuongoza, sio kutisha. Binadamu utamtisha, itafikia mwisho akasema hapana. Tumeona serikali duniani zikianguka, watu wamesema hapana. Viongozi wanapotisha wananchi, wanajenga chuki kati ya serikali na wananchi wao. Kwa mfano, hawa polisi walikuwa wametuzuia sisi kufanya ziara. Sasa tunazuia kufanya ziara. Sisi ni chama cha siasa, tumesajiliwa kama vyama vingine vilivyosajiliwa. CCM wanafanya ziara, sisi tusifanye ziara. Mikoa mingine tunafanya ziara. Hivi ninavyozungumza na nyie, chama chetu, viongozi wetu, si mnamfahamu Ado Shaibu? Si mnamfahamu katibu mkuu wetu? Yupo Kigoma. Viongozi wengine wako Katavi, wanafanya kama hivi ninavyofanya mimi. Wengine wako Tabora, wengine wako Shinyanga, wanafanya hivi ninavyofanya. Sasa iweje kuyote huko tufanye, eti Tunduru tusifanye? Ndugu zangu wanachama wenzangu wa ACT, demokrasi ni neno moja tu, lakini ni dawa ya matatizo mengi sana. Demokrasi kwa Kiingereza wanasema ni shock absorber. Inafanya watu Watoe yaliyo kifuani mwao kwa mazungumzo kama haya. Unapozuia demokrasi, unaweza ukajidai ukadhani umefanikiwa kuwadhibiti watu, lakini ni kwa muda mfupi tu. Kifua kikijaa cha watu hawajali tena. Kwa hiyo achaneni na haya mambo ya kuzuia mikutano, ndio shock absorber za nchi. Demokrasi inasaidia stability kwenye nchi. Angalieni Zanzibar kule, mavurugu yalivyokuwa Zanzibar kule. Mnasikia vurugu sasa hivi Zanzibar kwa sababu ya stability ambayo ACT Wazalendo imeileta. Lakini sasa hivi wameanza kutuchokonoa chokonoa. Yule mtu aliongoza tume ya uchaguzi na kusababisha mauaji makubwa ya watu karudishwa kwa mkurugenzi wa tume, ili akasababisha mauaji mengine 2025. Tumekataa. Na jana tumefanya kikao cha kamati maalum ya chama Zanzibar. Tumeamua kwenda kufanya consultation, yani mashauriano na wanachama kama nyinyi hivi, ili kuambia serikali no, msituchukulie for granted, msidhani sisi tupo tu pale. Hapana, maslahi yetu ni stability ya nchi. Na ndio maana wana Tunduru, wana ACT, sisi ndio chama ambacho tulikubali kubeba lawama na kumsupport Rais Samia toka mwanzo ili tupate stability kwenye nchi. Na maana mnaona kuna utulivu. Mnasikia sasa hivi kuna mambo ya kutekana tekana. Mnasikia hata viongozi waliokuwa wamefungwa kisiasa wameachiwa achiwa, lakini bado kuna watu wana zile element za udikteta, wanataka watu waendelee kutekwatekwa, waendelee kuumizwa. Hapana, hapana. Na watu wanaofanya hivi hawamsaidii yule mama, labda wana malengo mengine ya kumkandamiza yule mama. Si bure, si bure. Angalia miaka miwili, mwaka mmoja na nusu toka huyu mama ameingia madarakani, namna ambavyo nchi imetulia. Nchi haitumii tena mabomu kuzima watu. Pakiwa na tofauti, tunakaa mezani tunajadiliana. Si mmemwona rais alikutana na Tundu Lissu? Si mliona? Si mlisikia rais alikutana na Mbowe? Si mlisikia rais alikutana na Mzee Juma Duni? Si mlisikia rais alikutana na mimi? Sasa kama kiongozi wa ngazi ya kitaifa kama rais anakutana na viongozi wa upinzani, nyinyi huku Tunduru ni kina nani kushinda kuwatishatisha watu wa upinzani? Kuna mkubwa nchi hii zaidi ya rais? Kuna mtu mwingine tofauti na rais? Sasa wewe nani? Tulikuwa kwenye kata moja huku pale tulipokuwepo kabla, panaitwaje? Angalia, tumekuta mtendaji wa kijiji kaandika barua kwa vijana wetu wa kwaya eti hamruhusiwi kufanya mazoezi ya kwaya ya kuwapokea viongozi wenu kwa sababu hamjatoa taarifa ofisi ya kijiji. Eko mambo ya hovyo hovyo, mambo ya kijinga kijinga, mambo ambayo yanazidisha chuki. Sisi tunataka stability, tunataka maridhiano, tunataka utulivu, tunataka demokrasia. Tunataka ukienda kupiga kura kumchagua Mtutura kwa mbunge wako, Mtutura awe mbunge wako, sio umchague Mtutura, Mtutura ashinde alafu apelekwe bungeni mwingine, hata simjui jina lake, si Mpakate, si Mpakati, si Mkanini, anajijua mwenyewe. Tunataka stability sisi. Chama hiki kimeshika stability ya nchi na tumeonyesha kwa mfano, na tunataka wanachama wetu muwe kama sisi viongozi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya stability katika nchi yetu. Sasa baada ya maelezo haya ambayo nimeeleza, Niwashukuru sana kwa juhudi kubwa mlizofanya za ujenzi wa chama chetu. Tunakuja kwenye programu ambayo nyinyi wenyewe mmezungumza hapa ya usajili kwenye ACT Kiganjani. Tutaomba mshiriki kwa kina. Tunataka kila mwanachama wetu asajiliwe kwenye mfumo wa ACT Kiganjani. Nimeona hapa kina mama mna kadi zenu zile za karatasi. Tunaondokana na hizo kadi za karatasi. Tunakuja kufanya usajili, tumjue kila mwanachama wetu alipo, namba yake ya simu, ili aweze kuwafikia viongozi mapema, na ili tuweze kuhakikisha tunaenda kwenye uchaguzi, tunapiga kura na tunashinda. 2025 ni lazima yatokee mabadiliko katika nchi yetu. 2024 ni lazima yatokee mabadiliko katika nchi yetu. Na sote, wale walioko serikalini na wale walio nje ya serikali, tufanye kazi kwa pamoja na Rais Samia kuleta hayo mabadiliko, kuleta mageuzi, kuleta maridhiano, kujenga upya taifa letu na kujenga ustahamilivu wa nchi yetu. Hizo ndio falsafa ambazo rais anazungumza. Watu wa chini wasiende tofauti na rais. Sote kwa pamoja tujenge demokrasia yetu, tujenge umoja wetu, tutetee haki za watu. Wakulima wasinyonywe tena, wakulima na wafugaji waishi kwa amani bila kukandamizana. Tujenge taifa letu kwa umoja. Na washukuruni sana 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 watu wote wa Ligoma, na kwa niaba yenu watu wote wa mkoa wa Selous, ambapo leo tunamaliza ziara yetu hii. Na kama mlivyoona, tumeanza jana ziara, mikutano minne kila siku. Mmesikia hata sisimizi ameuawa? Mmesikia hata kitu kimekanyagwa? Sisi ni chama cha amani, tunamaliza ziara yetu kwa amani. Vyombo vya ulinzi na usalama viache kusababisha vurugu, viache kutufatafata, vituache tufanye siasa kwa mujibu wa sheria. Hii nchi ni ya kidemokrasia, hii nchi sio ya chama kimoja, hii nchi ni ya vyama vingi. Wote kwa pamoja tusimame imara, tutembee kwa ajili ya taifa lenye demokrasia. Nawashukuruni sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.